Nimebahatika kuzungumza na mama yangu hapa na naomba nishare na nyinyi wa Tanzania kupitia Jatu Talk TV, tupate kujionea nini mama amejifunza kupitia hii semina ambayo leo Jatu PLC wamekuja kuitoa katika kanisa hili la Ufunuo, kanisa la mchungaji
Bendela. Bendela.
Mchungaji Bendera. Sasa mimi naitwa Muna Shwa, nyuma ya kamera niko na director Sindano, lakini mama kwanza kwa majina unaitwa nani?
Pendo Charles Swagi.
Naam, Madam Pendo, Mama Pendo, unaendeleaje na afya?
Namshukuru Mungu, sijambo.
Naam, Emmanuel.
Haleluya.
Haleluya. Na tupo katika kanisa, kwa hiyo lugha ambazo zinatakiwa zitumike humu za kikanisa kanisa. Kwa hiyo mtazamaji wa Jatu Talk TV usipate kujishangaisha au usishangae nini kinaendelea hapa. Naam, fursa hizi ambazo wamekuja kutoa leo Jatu PLC kupitia katika kanisa letu, vipi? Kuna chochote ambacho mamangu umepata kujifunza?
Ndio, nimejifunza kupitia Jatu, naweza nikaepukana na umaskini, pia nikapata faida.
Naam, kitu gani hasa kilivyozungumzwa kidogo ukashtuka kaona hiki kitu kipya hiki? Kuna mambo yamezungumzwa hapa mengi. Kitu kilichozungumzwa kuna hiki kipya hiki. Sija kusikia.
Jatu kilimo.
Jatu kilimo.
Ndio.
Imekuwaje Jatu kilimo ikawa mpya kwako? Kwa sababu kilimo always kinafanyika nchini kwetu.
Sijai kusikia sehemu nyingine yoyote, kwa maana nimesikia leo kwa mara ya kwanza, nimependa na nimevutiwa nayo.
Kilimo cha namna hiyo.
Ndio.
Sawa sawa. Hichi kilimo anachokizungumzia mama, pata kutembelea katika YouTube yetu hii hii ya Jatu Talk TV, video mbalimbali utapata kujionea semina mbalimbali ambazo zimeendeshwa. Kilimo hiki ni kilimo cha tofauti kabisa. Unaweza kukaa nyumbani ukaendelea na shughuli yako ambayo unafanya huko, lakini Jatu akakulimia, wanakuambia lima bila ya stress. Lakini pia mama, kuna kitu kinaitwa kula ulipwe. Vipi hii kula ulipwe?
Pia yenyewe ni nzuri kwa sababu naweza nikaenda duka lolote nikanunua bidhaa, silipi kitu chochote, lakini kupitia Jatu nikinunua mchele, mafuta, sukari, maharage, lazima kuna asilimia ambayo nitapata.
Wanaita gawio mwisho wa mwezi la 10% ambalo mtazamaji wa Jatu Talk TV kwenye zile bidhaa ambazo unazinunua kupitia Jatu Market yetu, unazozinunua zile taratibu taratibu, kuna gawio ambalo unalitengeneza huko. Kwa hiyo anachokizungumza mama ni kitu ambacho kipo. Kula ulipo ina tafsiri hiyo, unakula na kulipwa. Mwisho wa siku zile bidhaa unazozinunua utakuja ulipwe gawio, utalipwa faida ambayo Jatu PLC wanaziingiza katika zile bidhaa ambazo wanauza. Kwa hiyo mama, neno lolote la kushare na Watanzania na wamama wenzako ambao leo wamemisi semina hii ya leo?
Nawaomba tu na ninawashauri wajiunge na Jatu kwa sababu Jatu inaondoa umaskini.
Nawe pia umejiunga au ndo upo kwenye mbio mbio?
Nimejiunga.